Unajua watu wanapima kwa matukio, lakini sisi hatupimi kwa matukio. Tunapima kwa kuhakikisha tunakomesha uhalifu wote. Tutashughulika na mmoja mmoja na kote walikokimbilia tutawapata na lazima tutafikisha katika mkono wa sheria. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunatoa rai kwa watu wetu waendelee kutoa ushirikiano na kuchukua tahadhari, lakini tunawahakikishia kwamba kazi kubwa sana inaendelea na tutahakikisha kwamba tunashughulika na mmoja mmoja popote pale alipo kuweza kuhakikisha kwamba tunakomesha uhalifu huo. Sisi kipimo chetu kimoja ni kwamba tutahakikisha tunakomesha uhalifu na tunashughulika na mmoja mmoja anayeshughulika na mambo hayo, na kazi hiyo ndio inayoendelea kwa sasa.
Lakini jana upinzani walionekana kama kutupia lawama. Hili wewe unalizungumziaje?
Si tu kwamba nalizungumzia kwa upande wa lawama, lakini niliona kasoro katika mazungumzo yao. Kwanza unatambua kwamba viongozi wengi sana wa CCM wameathirika na jambo hilo, na utaona kwamba matatizo haya yamechukua taswira kabisa hiyo ya kisiasa, kwa sababu unapokuwa unatafuta mtu kwa identity, kwa kutambulika kwake kwenye nafasi ya siasa, moja kwa moja unaona kwamba kuna kamzizi ka siasa. Lakini kauli zao wakasema litaenea na maeneo mengine, na katika kipindi wakati wanasema linaenea, tayari tulishaona nyumba ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Hai akiwa amechomewa moto na yeye pia kujeruhiwa. Kwa hiyo kulikuwepo na jambo la kuunganisha kwamba kumbe wenzetu wanaosema hili linaendelea na hali ambayo imekuwa ikitokea, tuna jambo ambalo wanaweza wakatusaidia. Kwa nilitoa tahadhari na nilitoa onyo kwamba watu wanapoongea mambo wawe wanajua yapi ni ya siasa na yapi sio ya siasa. Kuna mambo unaweza ukaongea ukidhani unaongea kisiasa, lakini we take seriously kwa sababu pale tunapoongelea jambo hili tunaongelea maisha ya watu na maisha yamekuwa yakipotea, na si jambo la kufurahia kusema kwamba linaweza likasambaa na eneo lingine. Na sidhani kama kuna wilaya hata moja ambayo wanapenda maisha yale yanayotokea katika eneo lile.